Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja ya tukio kubwa ambalo liliweza kufanywa katika mechi ya Simba Sport Club pamoja na Mtibwa Sugar ni kuhusiana na rafu ambayo aliweza kuicheza mchezaji Pape Ousmane Sakho, ambapo kocha au ambapo refa akuweza kutoa kadi nyekundu, ambapo tunafahamu Pape Ousmane Sakho alimchezea vibaya mchezaji wa Mtibwa Sugar, lakini akupewa kadi yoyote kutokana na kwamba refa huenda kama alikuwa na upendeleo fulani kwa klabu ya Simba. Na tunafahamu klabu ya Simba iliweza kushinda bao 5-0 dhidi ya Kagera, dhidi ya Mtibwa Sugar, ambapo iliweza kujinyakulia pointi 3 na kuweza kufikia pointi 17 katika ligi kuu Tanzania bara, huku Simba ikiwa inashikilia nafasi ya pili ikiwa inaongozwa na Yanga ambao wana pointi 20. Sasa suala kubwa ni kuhusiana na tamko ambalo ameweza kulitoa TFF siku hii ya leo kuhusiana kumfungia mchezaji Pape Ousmane Sakho, lakini pia kupewa adhabu ya kuweza kulipa faini ya shilingi milioni 2 za Kitanzania kutokana na utovu wa nidhamu ambao aliweza kuonyesha wa kumchezea rafu mbaya mchezaji wa Mtibwa Sugar, ambapo wengi walitafsiri kwamba ilikuwa ni makusudi. Sasa suala hili limeweza kuizua mgogoro kutokana na kwamba mechi iliweza kumalizika ambapo Pape Ousmane Sakho alifunga bao 2, lakini kocha pamoja na viongozi wa Simba Sport Club waliweza kukemea suala hilo kutokana na kwamba alikuwa la kiungwana kwa timu ya wenzao, mchezaji mwenzao kuweza kuchezewa vibaya. Lakini leo hii TFF wameweza kureview na kuweza kuona kwamba Pape Ousmane Sakho alifanya kosa hilo kwa makusudi na hivyo imeweza kumfungia mechi 3, lakini pia kulipa faini ya shilingi milioni 2 za Kitanzania, ikiwemo ni adhabu ambayo itasababisha watu wengine wasiendelee kufanya makosa kama hayo. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza kutokana na adhabu hii ambayo Pape Ousmane Sakho ameweza kupatiwa kutoka TFF kwa makosa ambayo aliweza kuyafanya kwa mchezaji wa Mtibwa Sugar? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.